Watu wenye ualbino wamekuwa wakihusishwa na mila na tamaduni mbaya zinazotweza utu wao. Hivyo kuendelea kwa vitendo hivi ni kudidimiza juhudi za serikali, mashirika, watetezi na wadau binafsi za kuelimisha jamii kuhusu ualbino. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa ibara ya 12 kifungu cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ibara hii inaakisi ibara ya 8 ya mkataba wa kimataifa wa watu wenye ulemavu inayosisitiza kutolewa kwa elimu kwa jamii kuhusu masuala ya ulemavu na serikali kutilia mkazo zaidi kukomesha masuala ya ubaguzi, udhalilishaji, unyanyasaji, mawazo mgando na vitendo vyote vinavyotweza utu wa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino. Vile vile sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 inataka watu wote kuzingatia ulinzi wa watu wenye ulemavu na kukomesha unyanyasaji na udhalilishaji. Hivyo basi, tunasisitiza kwamba utani wa jadi uliopo kati ya timu ya Simba na Yanga hauhalalishi vitendo vya kutweza utu wa mtu kwa sababu yoyote ile, iwe kwa kukusudia ama kwa kutokusudia. Aidha, vitendo vya namna hii vinaporuhusiwa kufanywa hususan na taasisi kubwa kama timu ya Simba zenye ushawishi mkubwa katika jamii, tena mbele ya hadhara katika matukio makubwa kama Simba Day yanayotazamwa na maelfu ya wananchi nchini kote na duniani kwa ujumla, hurudisha nyuma kwa kiasi kikubwa jitihada zote tunazozifanya katika kukuza na kuhamasisha taswira chanya ya watu wenye ualbino mbele ya jamii. Tunakemea vikali uendelevu wa vitendo vya aina hii vinavyotweza utu wa watu wenye ualbino hapa nchini. Kwa hiyo nadhani tuendelee na watu, mtu yeyote, hasa mtu mwenye ualbino, kwa kweli unapotaka kufanya tukio lolote, usanii haukatazwi, haunyimwi, hauzuiwi kabisa kabisa kabisa, lakini basi uvae mavazi ambayo ni rafiki kwa mwili wako, tukizingatia kwamba sisi tunatakiwa kuvaa nguo za aina gani, shati la mikono mirefu au jezi ya mikono mirefu na suruali ndefu, ili kupingana, kukingana, kupambana na saratani. Jamani, asanteni sana, na nimkaribishe mkurugenzi mtendaji wa LHRC naye aendelee.
Yake kujikita katika kuhamasisha heshima kwa utu na watu wenye albino nchini. Wito wa pili, tunatoa wito kwa jamii ikiwemo watu wenye albino wenyewe kutochukulia vitendo vya aina hii kwa wepesi na badala yake kuvikemea vikali, kwa maana watu wenye albino ni binadamu kama binadamu wengine na wana haki ya kutodhalilishwa na kuheshimiwa. Tatu, tunawaasa watu wenye albino wasikubali kutumiwa hususan katika mambo yanayotweza utu wao wenyewe. Na mwisho, tunautaka uongozi wa Simba uombe radhi kwa watu wenye albino na umma wa Tanzania kwa vitendo hivi vya kutweza utu wa watu wenye albino. Na tunaiomba serikali na TFF wasimamie jambo hili. Waombe radhi na wasirudie tena. Na wasipoomba radhi tutachukua hatua zingine zaidi ya hii ya kutoa tamko. Kwa hiyo Simba waombe radhi jamii ya Watanzania. Asanteni sana. Kama kuna maswali.